Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wapendwa watazamaji wa Mizani Online TV mahali popote mlipo. Taarifa muhimu tulionayo leo hii ni tamko la Hamas linaloionya Israel kuwa haitaweza kufikia malengo ya kuukalia ukanda wote wa Gaza na kuwa Hamas ipo tayari kwa makabiliano yoyote juu ya kuzuia azma hiyo. Taarifa ya pili ni makala fupi itakayoangazia kuwa je, Israel ni nchi ya kitaifa ya Mayahudi au ni kituo cha muda tu cha Mazayuni waliokusanywa kutoka pande mbalimbali ulimwenguni baada ya kuanza kuikimbia na kuanza kurejea katika nchi zao walikotoka baada ya kushindwa kudhaminiwa usalama wao. Utawala wa Kizayuni wa Israel umeanza kupeleka vikosi vya jeshi lake kwenye viunga vya jiji la Gaza kwa ajili ya kutekeleza mpango wake wa kukalia kwa mabavu eneo hilo kubwa zaidi la ukanda wa Gaza, lakini harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imeonya kuwa Tel Aviv itashindwa kutimiza malengo yake. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa na mtandao wa Pars Today, utawala wa Israel umeanzisha kitengo cha kuhamisha watu ili kuanza kutekeleza kivitendo mpango wa kuwafukuza wa Palestina kutoka jiji la Gaza kupitia kampeni ya mabango, ujumbe mfupi wa simu na mizinga. Hayo ni kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Kizayuni kama vilivyonukuliwa na Pars Today. Mpango huu unataka brigedi za kawaida kulizunguka jiji hili, ikilazimisha takriban wakazi milioni 1 kuondoka. Operesheni hii kali ya uhamisho inasimamiwa na kitengo cha kuhamisha watu cha Kamandi ya Kusini ambacho uwepo wake umefichuliwa kwa mara ya kwanza hivi karibuni. Siku ya Jumatano Agosti 20, jeshi la Israel liliripoti uzinduzi wa kile kinachoitwa Operesheni ya Gideon Chariots 2, mwendelezo wa mashambulio ya kikatili ya mwezi Mei ambayo alishuhudia utawala huo ukishadidisha pakubwa vita vyake vya mauaji ya halaiki vilivyoanza Oktoba 2023 katika ukanda wa Gaza. Waziri mkuu wa utawala huo pandikizi Nduli Benjamin Netanyahu, mhandisi mkuu wa vita hivyo ambaye ni mhalifu anayekabiliwa na hati ya kimataifa ya kukamatwa kwa mauaji ya halaiki, alitarajiwa kutoa kibali cha mwisho cha utekelezaji wa operesheni hiyo siku ya Alhamis, Agosti 21. Hata hivyo, Hamas inasisitiza kuwa utawala wa Kizayuni hautafikia malengo yake na kwamba kuikalia kwa mabavu Gaza hayatakuwa matembezi kwenye bustani. Utawala wa Kizayuni unaendeleza jinai na njama dhidi ya Gaza katika hali ambayo Hamas imesema kuwa imepasisha pendekezo jipya la Qatar na Misri la kuhitimisha vita vya mauaji ya kimbari vya Israel katika ukanda wa Gaza. Katika muda wa zaidi ya miaka 2, Hamas imeafiki mapendekezo kadhaa kwa ajili ya kusitisha mapigano na kuachia huru mateka wa Israel na wafungwa wa Kipalestina. Hata hivyo, Israel iliyakataa mapendekezo hayo na kuendelea mbele na kampeni yake ya kijeshi huko Gaza, ambapo sasa utawala huo unajitanua kuelekea katika jiji la Gaza. Baada ya taarifa hiyo muhimu ya Hamas, sasa tujielekeze katika kuangazia makala iliyochapishwa na Pars Today. Je, Israeli bado ni nchi ya kitaifa ya Mayahudi au ni kituo cha muda tu ambacho kinakimbiwa hata na wafuasi wake kindakindaki ambao hapo awali walijivunia Uzayuni, lakini baada ya Israel kupigwa vibaya sana na Iran na wanamukawama wa Yemen, yani Ansarullah, wamekimbia huku wengine wakijaribu kutoka licha ya tabu ya usafiri kutokana na mashirika mengi ya ndege kusitisha safari zake. Washirika wa muda mrefu wa utawala wa Kizayuni wa Israel wamevunja mwiko wa uungaji mkono usio na masharti wa Tel Aviv kwa kulitambua rasmi taifa la Palestina na kulaani mienendo na sera za waziri mkuu katili wa utawala huo Benjamin Netanyahu. Kwa sasa utawala wa Kizayuni unakabiliwa na dhoruba ya kutengwa na kulaaniwa sambamba na kufunguliwa mashtaka katika mahakama za kimataifa. Baada ya zaidi ya siku 685 za mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel dhidi ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza, mtambo wa mauaji ya Wazayuni unaendelea kutoa roho za Wapalestina bila kukoma. Katika siku za hivi karibuni, wastani wa idadi ya mashahidi wanauawa umefikia watu 70 hadi 120 kwa siku. Mauaji haya ni sehemu tu ya sera kubwa zaidi, yaani uharibifu wa misingi ya maisha, ubomoaji wa nyumba na miundombinu, kuzuia chakula, maji na dawa kikamilifu na kuendeleza mkakati wa mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina. Picha na takwimu za Wizara ya Afya ya Gaza zinaonyesha janga la binadamu, lakini wakati huo huo utawala vamizi wanafanya mikakati ya kulikalia kwa mabavu na kulitwaa kikamilifu eneo hilo. Katika siku za hivi karibuni, Australia imechukua hatua ya kihistoria na kuitambua rasmi Palestina, Huku waziri wake wa mambo ya nje akipaza sauti kumwambia Netanyahu kwamba nguvu hazipimwi kwa idadi ya wahanga mnaowalipua kwa mabomu. Waziri Mkuu wa New Zealand pia amemtaja Netanyahu kuwa amekwisha na mwenda wazimu. Waziri wa mazingira wa Uingereza pia amemtaja waziri mkuu huyo katili wa Israel kuwa ni mtu anayezidi kutatiza mambo. Waziri Mkuu wa Australia ametangaza kuwa nchi yake itaitambua Palestina mwezi ujao katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Kanada, Uingereza na Ufaransa zimetangaza kuwa zitaitambua Palestina Septemba ijayo, jambo ambalo ni pigo kubwa kwa uhalali wa kimataifa kwa utawala ghasibu wa Israel. Wakati huo huo, gazeti la Guardian limeandika katika tahariri yake kwamba Netanyahu ni mtu asiye na maadili ambaye anaiongoza Israel kwenye dimbwi la damu na kuona vita vya Gaza kama njia ya kujinusuru kisiasa na kukwepa kesi ya ufisadi mahakamani. Kwa mara ya kwanza Israel imeshtakiwa kwenye mahakama ya kimataifa ya haki kwa tuhuma za mauaji ya kimbari. Mahakama ya kimataifa ya uhalifu pia imetoa hati za kukamatwa Benjamin Netanyahu na waziri wake wa zamani wa vita Yoav Gallant kwa kuhusika na jinai dhidi ya binadamu na uhalifu wa kivita. Huko Ulaya, maafisa kadhaa wa Israel wanakabiliwa na mashtaka ya kisheria, wimbi la maandamano ya wananchi, vikwazo vya kisiasa na kiuchumi na maandamano ya mamilioni ya watu duniani kote yameifanya Israel kuwa dola linalochukiwa na kutengwa zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Mradi wa Wazayuni siku zote umekuwa ukiegemezwa juu ya nguzo mbili: kufukuzwa Palestina kutoka kwenye ardhi na nchi yao na badala yake kuwaweka wahajiri wa Kiyahudi mahali pao. Lakini vita vya Gaza vimetikisa nguzo hii. Ripoti zinaonyesha kwamba karibu Wayahudi nusu milioni wanaoishi ng'ambo hawajarudi Israel na 375,000 waliondoka na kugura maeneo yanayokaliwa kwa mabavu wakati wa vita. Hali hii ya kuhama kwa Mayahudi na kurudi walikotoka inashuhudiwa zaidi sasa kuliko baada ya vita vya mwaka 1973 au wakati wa kukaliwa kwa Lebanon mwaka 1982. Hatari kubwa zaidi ni kuhama kwa wasomi wa kisayansi na kitaaluma, madaktari, wahandisi na wanasayansi wa Israel wanaondoka katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu kutafuta mustakbal salama. Mwanademografia wa Israel Anon Sofa ameutaja mchakato huu kuwa sio kukimbia kwa watu tu, lakini pia ni upotezaji wa vipawa na bongo zilizotayarishwa kwa gharama kubwa. Swali zito zaidi ni kwamba je, Israel bado ni nchi ya kitaifa ya Wayahudi au ni kituo cha muda ambacho hata wafuasi na watetezi kindakindaki wake wanaikimbia? Kwa ndani, jeshi la Kizayuni linajishughulisha na vita visivyoisha. Ripoti zinaonyesha kuwepo mgogoro mkubwa wa kuajiri vijana kuingia jeshini, na wengi miongoni mwao hasa Waharedi wanakataa kuhudumu jeshini. Kwa upande mwingine, harakati za maandamano yanayofanyika huko Tel Aviv na miji mingine ni ishara ya hasira za ndani. Familia za mateka wa Israel wanaoshikiliwa na harakati za ukombozi wa Palestina pia zinaishutumu serikali ya Netanyahu kuwa inakwamisha utekelezaji wa makubaliano ya kubadilishana mahabusu na mateka na kuendeleza vita kwa ukaidi. Hali hii ya kutoridhika na malalamiko ya kijamii pamoja na migawanyiko ya kisiasa imetoa pigo kubwa kwa mafungamano ya ndani ya utawala wa Kizayuni. Haya ndio tuliofanikiwa kuyakusanya katika yale yanayoendelea katika ardhi takatifu ya Palestina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah.